Sitaki matani na nyinyi, ingawa ni shemeji zangu. Kweli si kweli? Asante sana. Arusha people! Vipi huku mmetumwa au? Kama hamjatumwa turudie tena. Arusha people! People! Chadema! Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara John Wegesa Heche, viongozi wa meza kuu, itifaki nimezingatia vyema. Sasa ndugu zangu wana Arusha, sitaongea mengi leo, lakini nitazungumza kifupi na kiufasaha. Na nifahamu vizuri? Nimesema nani nyinyi shemeji zangu, lakini sitaki matani. Sawa, peoples. Ndugu zangu wana Arusha, nyinyi ni watu wa mabadiliko. Kweli si kweli? Sasa kama watu wa mabadiliko, naomba mfahamu kuwa hii nchi hakuna mwenye hati miliki ya nchi, nchi ni yetu sote. Nchi ni yetu. Hivyo tuna haki na wajibu wa kusema hapana kwa sauti moja pale tunapoona mambo yanakwenda mrama. Licha ya rasilimali nyingi tulizokuwa nazo katika nchi yetu, lakini bado wananchi ni maskini. Ni kwa sababu za msingi viongozi ambao tuliokuwa nao hawawajibiki kama inavyotakiwa. Sasa ndiyo maana tunasema Chadema kuwa hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Tunahitaji mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi zifanyiwe marekebisho ili tuweze kupata viongozi wanaotokana na ridhaa yenu nyinyi wananchi, na sio viongozi wa kuchaguliwa. Muda umefika ndugu zangu wana Arusha, tusimame kwa pamoja tudai reforms. Na kama hatujapata reform, baraza la wanawake tutasimama imara kwenda kuuzuia uchaguzi. Hautafanyika uchaguzi mwaka huu. Baba zangu, ndugu zangu, mama zangu, kina mama wenzangu, tusimame kwa pamoja tuseme tunataka reformu za uchaguzi, tunataka mabadiliko sheria mbalimbali za uchaguzi, ili kusudi twende tukawachague viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe, ili kusudi na sisi kina mama tuweze kuingia katika uchaguzi, twende tukachaguliwe na tuwe sehemu ya maamuzi. Vinginevyo, namwambia Samia Suluhu Hassan, uchaguzi mwaka huu hautafanyika kama hakutakuwa na sheria mbalimbali za uchaguzi. Bawacha tumejipanga hilo, na hatuogopi mabomu, hatuogopi kitu chochote. Tunasema hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Sasa nimalizia kwa kusema jambo moja tu, wana wa mabadiliko. Mimi ninaamini sana Arusha ni watu wa nini? Watu wa nini? Mnatakiwa mtuunge mkono juu ya hili. No reform! No reform! Asanteni sana. Sasa niwaombe sana, nimalizie kwa kusema kuwa bado tuna wajibu na haki. Tupazeni sauti zetu, tudai hizi sheria za uchaguzi zibadilishwe. Hapa ndipo tutakapoona viongozi ambao wanaotokana na nyinyi ridhaa ya wananchi wenyewe, na sisi kina mama tutakuwa wengi katika sehemu ya maamuzi. Namalizia kwa kusema kuwa kijua ndio hiki, msipouanika mtaula mbichi. Ninaombeni sote kwa pamoja, pazeni sauti tuseme no reform, no election. No reform, no reform. Asanteni sana, tuko pamoja, nawapenda sana.